So guys, wanasema mapenzi ni matamu sana yakiwa kwenye wakati wake maalum, eh? Na vile vile mapenzi matamu hayo hugeuka yakawa machungu, yakawa machungu na mauano yakifika wakati wake pia mwafaka ambao yanafikia ule wakati wa machungu pia, usio wakati mnapendana vizuri ama nyinyi wakati mko wawili pamoja, either kitandani ama nje kokote kule mkifanya mambo yenu pale, basi kila mtu ni baby baby na hakuna ambaye aya yafikiria kama ipo siku moja mtakuja mtatukanana, mtapigana, mtakoseana heshima, mtapigana kelele mbele ya watu, mtaripotiana kwa wazazi. Hakuna mtu ambaye ashafikiria kitu kama hicho. So mwanadada ambaye mko ama mwanadada ambaye nimewaletea leo, mwanadada huyu ametoka ndani ya Tanzania, Tanzania Dodoma, watu wengi sana wanakufahamu huko. Na Tanzania Dodoma, Tanzania ni nchi ambayo imejaliwa na upendo na imejaliwa kuwa ni nchi ambayo iko na amani. Sijui ni kweli ama ni sifa ambazo tunazisikia huku nje, kwa sababu kama ni nchi ambayo iko na amani na kama ni nchi ambayo iko na upendo, aje vitu kama hivi vinatokea tukiviona ama tukiona vitu kama hivi vinatokea? Maana hivi ni vitu ambavyo ni vya unyama na ni vitu ambavyo kiukweli vya huzunisha. So huyu mwanadada alikuwa ameolewa ama alikuwa kwenye mapenzi na kijana wake wa kutoka the same area, na walikuwa wanaishi pamoja na wakajaliwa kupata mtoto wao wa kike, msichana mdogo that is, na mapenzi yao yakiendelea mpaka ikafika time ya kwamba huyu mvulana alikuwa anaharakishwa na familia ya huyu msichana ya kwamba yale mapenzi wayahalalishe ili awe mtu na mme, yani rasmi, yani kwa sababu familia ya msichana walikuwa wanampigia msichana kila wakati ya kwamba nyinyi mwazini kwa sababu mapenzi yenu ama kwa sababu hiyo ndoa yenu haijahalalishwa. So fanyeni muhalalishe ndoa yenu ili muishi kwa amani, tujue ya kwamba wewe ni mke wa mtu fulani na yeye ni mume wa mtu fulani, lakini hichi kitendo ambacho mwakifanya nyinyi ni kuzini. Sasa kwa sababu yule mwanaume alikuwa hayuko tayari pale kuoa rasmi, akamwambia subiri time ikifika, insha Allah nitakuoa rasmi, utakuwa uishi na mimi kabisa. Kwa sababu hii time huyu msichana alikuwa yuko on and off, yani leo yalala kwa mume wake, labda siku mbili siku tatu yalala kwa mume wake, siku ya tatu siku nne enda zake kwao, kwa sababu mume hana right ya kumzuia kukaa naye siku zote, kwa sababu hajamuoa ile kirasmi ninavyosema. Na basi ndio ikafika time huyu msichana kwa zile pite pite zake kule mtaani, mtoto alipokuwa yuko mkubwa, mtoto ameacha kunyonya, mtoto yatembea sasa, ana shughuli zake, alikuwa akitembea sana, akitoka nje yatoka bila mtoto. So kwa zile pite pite za mtaani akapata bwenyenye fulani mmoja hivi hatari ambaye alitokea kumpenda na kumwahidi ndoa, na kwa sababu yule mme wake ambaye kuna mtoto naye alikuwa hajamwahidi ndoa, akaona hii ni laki na hii ndio bahati yangu, siko tayari kuichezea. Ndio pale akafika kwa wazazi wake, msichana akamwambia wazazi wake kwamba mimi nimepata mme fulani atoka mahali fulani mahali fulani, kazi yake ni hivi na hivi, na yuko tayari mpaka leo kuleta posa kwa ajili yangu anioe. Na wazazi walifurahia, ajapo hawakutaka kujua ni mme ambaye anatoka wapi, ambaye yuko vipi, lakini walisikia raha kwa sababu ameona mtoto wao wa kike ampata mme ambaye yuko tayari kujajitambulisha nyumbani na mchukue kama mke kirasmi, apart from yule ambaye yamtumia tu, lakini yeye hamsaidii ama hamuonyeshi yale mapenzi ya kwamba amemuoa rasmi, na huyu mwingine yuko tayari aje kwa wazazi. Ndio pale wazazi wakamruhusu, wakamwambia mlete bana aje tujuane, tukishajuana tushamkubalia posa yake, basi tutaozesha roho safi. Msichana naye pia, kwani yeye ni nani? Mokoto ni popote, akaamua pale ambapo ashapapata sahihi ni beta kuliko kule ambako alikuwa yuko, na hakumjulisha yule mzazi mwenzake kitu alichokifanya. Alimchukua yule mwanaume wa nje ambaye tunamuita benyenye, ambaye yajiweza zaidi, akamleta mpaka kwa wazazi wake, na wazazi wake akaongea naye, wakapata ni mwanaume ambaye ni mkarimu na yuko tayari kutoa posa azini, yani kutoa mpaka mahari ya msichana. Yuko tayari pia kuwapa wazazi wa msichana kama zawadi ya kumtunzia mtoto wao, na kikweli alikubali kumchukua msichana pamoja na mtoto. Ndio pale akaamua ile ndoa ihalalishwe. Within a week wakawa washaoana, msichana akamchukua, msichana akachukuliwa akapelekwa wapi? Akapelekwa kwa mvulana sasa, kwa yule mme wake ambaye yule bwenyewe ambaye twasema sasa. Na huo wakati huo ndio ujue ama ukumbuke ya kwamba yule mvulana kule amezoea baada ya wiki siku mbili tatu atamwona msichana wake na mtoto wakija nyumbani. So ikachukua almost one month, haoni msichana online wala haoni msichana akija pale nyumbani, akimpigia simu simu hazishikwi. Ndio pale akaamua aende paka nyumbani kwao, kwa sababu alikuwa hana uhakika kwamba yule msichana yuko kule ama ashatoka ama ni vipi. Na kwa sababu amemtamani, imechukua mwezi mzima, ikabidi apige guu mosi guu pili mpaka kwao nyumbani kwa wazazi wao. So alipofika kule, wale wazazi walikuwa na ile hofu ama walikuwa na ile kuogopa, walikuwa wanajiuliza kwa nini msichana wetu.
Hakumwambia huyu mvulana ya kwamba yeye ashaolewa rasmi. So wale hawakuweza kuona ule mdomo ama kuona zile nguvu, kile kifua cha kuambia huyu mme ama huyu baba mwenza yule msichana ya kwamba bana, yule msichana wako ameolewa. Walikuwa wanapata ule ugumu wa kumwambia, ndio pale wakawa wanamficha ficha, wanamwambia sisi alitoka hapa majuzi akituambia kwamba haja kwako. Sasa sisi kama alikuja kwako ama hakuja kwako si hatutambui, sisi tunajua yuko kwako. Ndio maana baba, sisi tulikuwa tukulazimisha kila wakati tukwambia uje ujitambulishe, kwa sababu laiti ungekuwa umejitambulisha kwetu tungekupigia simu labda tukajua mtoto wetu yuko wapi. Lakini sisi tulikuwa hatumchukulii mtoto wetu serious, kwa sababu yeye tulikuwa tumkanya na tulikuwa tukukanya, lakini kati yenu nyote hakuna ambaye alichukua hatua akajitokeza ama akaamua mkasema mtahalalisha ndoa yenu. Kwa hivyo baba, sisi wewe tutakushika utupe mtoto wetu, kwa sababu wale wazazi walikuwa wanafanya kama kumdanganya toto ili mvulana asishike mita ama asishtukizia kwamba mtoto wao ama msichana wake ambaye ako na mtoto wake ashaozeshwa. Ndio pale basi ikafika time ya mwafaka, yule msichana akawa yuko mbinde ama yuko njia zake, yataka kurudi kwa mamake kama kujasalimia vile, kwa sababu alipigiwa simu akaambiwa mzazi mwenzako juzi alifika hapa kuja kukutafuta ama kuja kuulizia. So walikuwa wanatafuta njia mwafaka ambayo haitaleta madhara kote kote, ili yule mvulana ama yule mzazi mwenzake aelezewe kiutaratibu, kiunaga ubaga ya kwamba bana ilikuwa hivi na hivi na hivi, ndio maana akaoana roho safi, ndio ya mkeka ikapitishwa, ndio mpaka sasa hii huyu ni mke wa mtu. Kama unataka mtoto wako lazima upitie process hii na hii na hii, ndio kama kwa mtoto wako umpitie, kwa sababu hata kumlipia mahari hujamlipia, na kuna pesa ama ada fulani ambayo huyu mvulana alikuwa atoe mwanzo, ndio yule mtoto wake akabidhiwe mwenyewe. Ndio pale msichana akampewa ruhusa na wazazi wake ya kwamba atafute mahali ama atafute njia ya kwamba ataonana na yule mvulana kisirisiri kabla yule bwenyenye hajajua ya kwamba ameonana na mvulana. Kama kweli msichana naye pia akasikiza mawaidha ya wazazi wake, akampigia simu kijana akamwambia yoomba muone kwa sababu ana dharura yataka ongee naye. Ndio pale mvulana alimwambia kuja nyumbani, njoo nyumbani uje tuongee vizuri tuelewane. Lakini sasa hiyo time ya kwenda nyumbani, msichana kabisa alikuwa hana hiyo time ya kwenda nyumbani kwa huyu mvulana, huyu baba, huyu mzazi mwenzake, kwa sababu alikuwa hataki aonekane na watu ya kwamba yarudi kule, wakati yeye sasa angua bibi halali wa mtu. Ndio basi yule mvulana akatumia njia zote, kwa sababu mvulana yeye alikuwa amesikia story kando kando ya kwamba msichana wako ameolewa, so akajipendekeza kujionyesha mjinga na akambembeleza mpaka akaenda kwake nyumbani. Kufika kwake nyumbani, mvulana alipofika, huyu msichana alipofika nyumba ile mvulana yule mzazi mwenzake, ndio pale yule mzazi mwenzake hakutaka kusikia story, hakutaka kusikia lolote wala lolote, kwa sababu alikuwa amehakikisha kwamba huyu msichana ameolewa na wazazi wake walimuozesha kisirisiri bila yeye kuambiwa ama bila kujulishwa. Ndio pale mvulana akakata vidole, yani aliambiwa leo na kuadhibu hapa kwa sababu wazazi wako walikuozesha na hawakuniambia. So msichana naye baada ya kuwa ajitetee ama ombe msamaha kwa utaratibu, alileta ile tunasema, alileta ule uke, yani ile ya kwamba hey, wewe uliambiwa nioe, ulikuwa hutaki kunioa, ulikuwa unatazamia nini? Yani niliolewa utanifanya nini? Na yuko nyumbani kwa mwenyewe, lakini aleta ile uhusiano la kwamba hey, utanifanya nini? Niliolewa, hey, utanifanya nini? So uliambiwa kitambo unioe na ukakataa, wewe ndio ulinizalisha, wenzako wamekubali kunichukua na mtoto wangu sijui na msichana. Mvulana aliamua pale akamfanyia vibaya, alimkata vidole, vidole vya upande wa kulia na vidole vya upande wa kushoto. Mpaka sasa tunavyoongea, msichana vidole vyake vintolewa vyote, vimeenda vimesukwa na uzi, lakini daktari amwambia ya kwamba bana, hata ukipoa hivi vidole kufanya kazi itakuwa ngumu sana. So mvulana alipotelea na mpaka sasa hivi atafutwa na askari, hajapatikana. Lakini kisanga ndio hichi ambacho nimeelezea, na hili bado ni funzo kwetu sote, aidha kwa wazazi ama kwa wale wasichana ambao wanataka kugeuza mme ama wameona mle mme wao ambao wanaishi nao wanamdharau. This is a special lesson that we are supposed to learn all of us, eh? Usifate, tunasema usiache mbachao kwa msala upitao, sio? Hii ni msingi sana, sote tuukumbuke na sote tujue. Hichi ni kisa ambacho hufai kukidharau, ni kisa ambacho kinaweza pata mtu yoyote yule wakati wowote ule, kwa sababu wengi wetu sana, kama tunavyojua, ndoa zetu nyingi sana, wengi hazijahalalishwa. Wengi wanaishi kwenye ndoa ambazo hazijahalalishwa, wasijue ya kwamba ile ndoa anytime inaweza ikakufa, na usipewe chochote ama usipeleke mtu kokote, kwa sababu akishaolewa kihalali kwengine na karatasi zake kwengine, hata we ukienda baadaye ukisema alikuwa mke wangu ama alikuwa mme wangu, kama hauna document za kuonyesha kwamba alikuwa mmeo ama alikuwa mke wako, hakuna kitu ama hakuna hatua yoyote itakayochukuliwa.
And this is KG Chipande, guys. Please make sure to subscribe, like and share this video. See you.